Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha kutokea maporomoko ya ardhi mara kwa mara mashariki mwa Uganda, wenyeji eneo hilo wagoma kuhama. Maelfu ya Ethiopia wenye asili ya Kiyahudi wamtaka rais wa Israel kufanikisha mipango yao ya kuhamia Israel haraka iwezekanavyo. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa azunguka nchi mbalimbali duniani kujaribu kuchapusha uchumi wa nchi hiyo uliozorota.
Na michezoni, je, Salah ameiva kuwafikisha Liverpool fainali? Wanakutana leo na Roma kujua hatima yao katika marudio ya nusu fainali ya klabu bingwa Ulaya.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mamia ya watu wamelazimishwa kuhama makazi yao mashariki mwa Uganda baada ya maporomoko ya ardhi kufunika vijiji kadhaa kwenye mlima Elgon. Ni tukio la hivi karibuni tu katika eneo ambalo serikali inasema si salama tena kuishi. BBC ilitembelea eneo hilo na kukutana na wanakijiji ambao wamekuwa wakipoteza mali zao mara kwa mara, lakini wamekataa kuhama mahala hapo. Isaac Mumena anasimulia taarifa hii.
Mlima Elgon wapo watu wa Bugisu uhai. Hapa si nyumbani tu, bali wanauita mlima huu mama yao. Hata hivyo, miteremko ya mlima huu pia imesababisha maafa. Mwaka 2010 kulikuwa na maporomoko ya ardhi yaliyofunika kijiji kizima na kuua watu zaidi ya 300. Miongoni mwa waliofariki dunia walikuwa watoto wa shule.
My pupils, 9 of them.
Wanafunzi wangu 9 walifariki dunia. Ilikuwa wakati mgumu sana kwangu. Hata sasa mimi huzongwa na kumbukumbu hizo. Nilikuwa nafunza shule ya chekechea.
Ingawa lilikuwa janga baya zaidi kuwahi kutokea, maporomoko ya mwaka 2010 hayakuwa ya kwanza. Maporomoko ya ardhi hutokea mara kwa mara kwenye mlima Elgon na husababishwa na mvua nyingi na udongo mwepesi. Lakini hali hii ndio hufanya eneo hili kubobea katika kilimo. Serikali sasa inachunguza mpasuko wa kilomita 40 unaopitia wilaya 5 katika ukanda huo, na wanataka watu kuhamia maeneo salama.
The challenge is land pressure. So this makes people to go into the sensitive areas, which wouldn't be suitable for settlement.
Changamoto ni ukosefu wa ardhi ya kutosha. Hii inawalazimu watu kuishi katika maeneo ambayo hawapaswi kuishi, lakini utawakuta wanaishi kwenye milima.
But you find them high on the So we are also trying to persuade them to leave the hills.
Tunajaribu kuwashawishi waondoke kwenye milima ili hata kama maporomoko ya ardhi yatatokea, hatupotezi maisha.
Lakini kuzihamisha familia zinazoishi hapa kwa vizazi na vizazi si jambo rahisi. Kwa Elizabeth sio tu nyumbani, bali humsaidia kujikimu maishani.
Hii ni ardhi yetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Watoto wangu walizaliwa hapa na mimi na mume wangu tunapata pesa za kulipa karo ya shule kutoka kwa shamba hili. Tuna watoto 12.
Ingawa maporomoko yamekuwa yakitokea katika siku chache zilizopita, maisha yanaendelea. Nyumba hii inajengwa mita chache kutoka kwa eneo lililotokea janga la mwaka 2010. Ardhi hii inapendeza na yenye rutuba ndiyo nyumbani pekee ambapo wakazi wa eneo hili wanapajua, wana uhusiano nalo ambalo ni vigumu kuusitisha, licha ya huzuni iliyosababishia. Isaac Mena, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamuziki Mmarekani mweusi Will.i.am ameongoza upinzani mkali dhidi ya mwanamuziki mwenzake wa rap Kanye West baada ya West kuelezea kuwa utumwa wa Marekani weusi katika karne zilizopita ulitokana na chaguo lao wenyewe. Mwanamuziki huyo alisema hayo yalikuwa ni matamshi ya kijinga sana, mtu yoyote anayetoka mitaani, yani kwenye hood, angeweza kutamka kuhusu mababu zao. Will.i.am amesema matamshi ya Kanye yalimvunja moyo na yana madhara makubwa.
Watu wasiopungua 12 wameuawa katika shambulio la bomu la kujitolea mhanga nchini Libya lilizozilenga ofisi za tume ya uchaguzi katika mji mkuu Tripoli. Watu kadhaa wenye itikadi kali, ikiwa ni pamoja na mfyatuaji bomu aliyejitolea mhanga, walilivamia jengo na kufyatua bomu lililopeleka hewani moshi mwingi mweusi. Kundi la jihad la Islamic State lilisema lilihusika na shambulio hilo. Waziri Mkuu wa muda wa Armenia Karen Karapetyan ametoa wito kwa upande wa upinzani waingie kwenye mazungumzo ya kukomesha machafuko ya kisiasa nchini humo, huku kukiwepo maandamano ya kuipinga serikali. Siku ya Jumanne, chama chake cha Republican kilitumia wingi wake wa kura bungeni kumzuia kiongozi mpinzani Nikol Pashinyan kuwa waziri mkuu. Maelfu ya Waethiopia wenye asili ya Kiyahudi wamemtaka rais wa Israel kufanikisha mipango yao ya kuhamia Israel haraka ili waweze kuungana na familia zao. Tangu miaka ya 80, makumi kwa maelfu ya Ethiopia wa Kiyahudi wamekuwa wakipewa haki hiyo, lakini kama mwandishi wetu Emmanuel Igunza anavyoripoti kutoka Addis Ababa, hatma ya wengi waliosalia nchini Ethiopia haijulikani.
Rais wa Israel yuko ziarani nchini Ethiopia kwa siku tatu. Ziara ya Reuven Rivlin inakuja wiki mbili tu baada ya ile ya waziri wa sheria wa Israel. Mkutano wa kwanza wa Rais Rivlin ulikuwa na viongozi wa jumuiya wa Ethiopia wa Kiyahudi. Wametoa wito aingilie kati jitihada zao za kuunganishwa na familia zao zilizokwisha hamia nchi takatifu kwa miongo mitatu iliyopita. Mtu mmoja aliyezungumza na BBC amesema hajawahi kuona ndugu zake kwa miaka mingi.
We are also part of the Jewish people.
Sisi pia ni sehemu ya Wayahudi, lakini bado tunapata shida hapa kwa sababu tumetenganishwa na familia zetu kwa miaka 20. Kwa nini tumetenganishwa nao? Sisi si sehemu ya Wayahudi? Sisi ni Wayahudi pia.
Lakini nini hasa asili ya kundi hili ambalo sasa limeanza kuabudu kwa Kiyahudi nchini Ethiopia? Miaka 30 iliyopita kulikuwa na wahamiaji wa Ethiopia wenye asili ya Kiyahudi waliokwenda Israel, lakini baadhi ya waliotaka kwenda hawakuweza kwa kushindwa kuthibitisha asili yao ya Kiyahudi. Na jamii hii ina asili ya Wayahudi wale walioshindwa kwenda. Baadhi yao sasa wameruhusiwa kuhama na wengine wanataka wafuate.
I am not satisfied because I want.
Siridhiki kabisa kwa sababu nataka familia hizi ziungane haraka na ndugu zao, kwani wamesubiri kwa miaka mingi. Inatosha. Nina uhakika sasa kwamba ninaungwa mkono na rais katika kuishinikiza serikali ya Israel.
Ni suala la kuungwa mkono na rais ambaye anasema yuko tayari kumaliza mateso ya walioachwa nyuma.
Nia yangu ya kuja kwenu ni ya dhati kutoka moyoni. Natamani kushawishi uamuzi wa Shamgar ili kwamba ufanyike, uamuzi unaochukuliwa kuwa nadra. Serikali imedhamiria pia, ikiwa ndio au hapana. Imeshafanya uamuzi na leo imefanya uamuzi mwingine ikisema inakusudia kuhakikisha waliosalia nje wanarejea nchini. Kimsingi, kwa kweli tunaweza kuwaleta nchini kwa idadi ya 1,000 hadi 2,000 kwa mwaka. Nitawasiliana na serikali. Nitaieleza serikali kila kitu nilichokisikia hapa. Nitaipelekea serikali barua zenu.
Wakati wa ziara yake, rais wa Israel pia alikutana na rais mwenzie pamoja na waziri mkuu mpya, huku nchi hizi mbili zikitafuta kuimarisha ushirikiano zaidi uliokuwepo tangu karne ya 10. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamia ya watu wamelazimishwa kuhama makazi yao mashariki mwa Uganda baada ya maporomoko ya ardhi kufunika vijiji kadhaa kwenye mlima Elgon. Tukio hilo limetokea hivi karibuni tu katika eneo ambalo serikali inasema si salama tena kwa watu kuishi. Maelfu ya Waethiopia wenye asili ya Kiyahudi wamemtaka rais wa Israel kufanikisha mipango yao ya kuhamia Israel haraka ili waweze kuungana na familia zao. Wengi wao wanakabiliwa na hatima isiyokuwa na uhakika nchini Ethiopia. Tangu Robert Mugabe alipopinduliwa mwezi Novemba mwaka jana, rais mpya wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amekuwa akisafiri duniani kutafuta wawekezaji wa kigeni. Anasema kwamba nchi iko tayari kufanya biashara tena, lakini baada ya miaka kadhaa ya utawala mbaya, uchumi wa nchi unazorota. Je, ahadi hizi mpya za Rais Mnangagwa ni za kweli kiasi gani? Na je, wananchi wa Zimbabwe wana matumaini? Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hapa ndipo Zimbabwe inapokutana na dunia. Watayarishaji wa maonyesho haya ya kimataifa ya biashara wanasema yana shughuli nyingi sana baada ya miaka mingi. Baada ya mwezi mmoja tu Robert Mugabe alipoachia madaraka, kuna hisia za matumaini. Wawekezaji wanaitizama Zimbabwe kwa macho mapya. Watayarishaji wa maonyesho haya wanasema idadi ya makampuni yanayoshiriki imeongezeka kwa kiasi cha asilimia 40. Hapa kwa mara ya kwanza waonyeshaji kama hawa wanatafuta sana masoko mapya, lakini wanasema kuwa mazingira yanatakiwa yawe mazuri.
Rais wa Zimbabwe alipokuja nchini kwetu Botswana, alialika wawekezaji wengi akisema kuwa nipeni fursa tujenge upya nchi.
Licha ya matumaini hayo, wawekezaji wengi hawako tayari kupoteza bure fedha zao. Mji wa Bulawayo ulikuwa wakati mmoja ndio uti wa mgongo wa viwanda nchini Zimbabwe. Hivi sasa unakumbusha jinsi gani nchi ilivyoanguka kiuchumi. Viwanda vilivyokuwa vikizalisha mali sasa havifanyi kazi. Viwanda vilivyokuwa vikitengeneza bidhaa kwa ajili ya Zimbabwe na kwa ajili ya nchi za nje sasa viko kimya na vimeoza. Viwanda vya nguo vya kwanza kutengeneza nguo nchini vilikuwa na wafanyakazi 2,000, wakabakia wafanyakazi watano tu. Kiwanda kingine kipya kitashika nafasi ya kiwanda hicho na kufidia hasara zilizotokea. Katika sehemu moja ya kiwanda hiki, wafanyakazi 120 wanatengeneza nguo kwa ajili ya soko la ndani. Mmiliki wa kiwanda hiki Lawrence Letner anatumai kupanua kiwanda, lakini anahitaji fedha.
Unajua, kwetu sisi tunahitaji kupanuka, lakini hatuna fedha. Hili ni tatizo kubwa, kwani benki wanahitaji dhamana.
Serikali ina matumaini makubwa licha ya lawama zilizopo kuwa maisha kwa walio wengi hayajabadilika kuwa mazuri tangu serikali mpya kushika madaraka. Bwana Mnangagwa amewaahidi wawekezaji kuwa fedha ziko salama mikononi mwake, lakini wanataka kuona uchaguzi huru na wa haki kwanza baada ya miaka mingi ya udhibiti mbaya wa fedha. Chama Omari Matata, BBC.
Inafikiriwa kuwa ndio shughuli kubwa zaidi kuwahi kufanyika katika eneo la Antarctica. Wanasayansi 100 kutoka Marekani na Uingereza watakuwa wanaichunguza barafu ya Thwaites. Huu ni mlima mkubwa kabisa wa barafu na ukiyeyuka huenda ukaathiri bahari duniani. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Antarctica inabadilika. Wanasayansi wananasa hali ya vipande vikubwa vya barafu vikiyeyuka na kuanguka baharini. Kuna barafu nyingi hapa kiasi kwamba hata kama ni kidogo tu itayeyuka, kipimo cha maji baharini kitapanda. Picha za satelaiti zinaonyesha mojawapo ya barafu kubwa zaidi, Thwaites, imekuwa ikiangusha vipande vikubwa vya barafu. Iwapo pande lote hili litayeyuka, basi kina cha maji kitaongezeka kwa mita 1. Hili litawaathiri mamilioni ya watu wanaotegemea kinga ambazo huwaweka salama, kwa mfano kando ya mto Thames mjini London au kuta za matope Bangladesh. Muhimu ni kufahamu kasi ya kina cha maji kuzidi.
We found definitely a place that really could.
Tulipata mahali ambapo hasa huenda ikawa ni sawa na kuliachia zimwi, mambo ambayo yatawafanya wanaohusika na mipango ya pwani, miji na mataifa kufanya shughuli zao kwa kasi zaidi.
Countries to react fast enough.
Utafiti wa hivi sasa utaangazia eneo la magharibi la Antarctica ambako barafu kubwa ya Thwaites, kati ya kubwa zaidi, maji yake huingia baharini. Wanasayansi tayari wanafahamu kuna maji ya joto chini ya barafu hii kubwa na kuiyeyusha, lakini hawana uhakika ikiwa barafu hii itaporomoka moja kwa moja na kuongeza kina cha maji baharini. Kwa hiyo katika miaka 5 ijayo watakuwa wakipima urefu wa barafu kutoka hewani na kuangalia upana wake kwa kuichimbua juu na pia kutumia nyambizi kufahamu ni nini kinachoendelea chini ya barafu. Nyambizi hizi zitakuwa zinaingia katika dunia hatari, lakini watakachogundua kitaimarisha utabiri kuhusiana na kina cha bahari siku zijazo.
Profesa Karen Haywood anaongoza kikundi kimoja kitakachotumia nyambizi.
Itakuwa ni shughuli ya kushtua sana kwetu. Tutakuwa na wasiwasi tutakapoituma chini ya barafu kwa mara ya kwanza na kutumaini itarudi salama. Lakini ni jambo la kusisimua kwa mwanasayansi kupata taarifa katika eneo ambalo hakuna yeyote ambaye amewahi kulipima awali.
Lakini hali itakuwa ngumu. Barafu yenyewe iko mbali, na kuwafikisha wanasayansi huko itakuwa ni kati ya shughuli pevu zaidi kuwahi kufanywa Antarctica. Na kwa vikundi ambavyo vimekita kambi katika barafu, itabidi kuvumilia hali mbaya ya hewa. Lakini kama wataweza kutabiri hali ya kupanda kwa kiwango cha maji, wanasema ni sawa. Alex Mureithi, BBC.
Mpasuko watokea ndani ya shirikisho la riadha duniani IAAF baada ya mwanasheria wa shirikisho hilo kujiuzulu kutokana na hatua yake kupinga sheria ya kudhibiti homoni za kiume za wanariadha wa kike. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hii na zaidi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, shirikisho la riadha duniani IAAF limekubali barua ya kujiuzulu ya mtaalamu wa kisheria wa Afrika Kusini Steve Cornelius kutoka kitengo cha nidhamu cha bodi hiyo. Hii ni baada ya Cornelius kutokubaliana na sheria yao mpya ya kupunguza homoni za kiume katika wanariadha wa kike wenye nguvu kupita kiasi. Mwanasheria huyo kutoka chuo kikuu cha Pretoria amesema kwamba kutokana na uadilifu wake haoni namna anavyoweza kutekeleza sheria ambayo anaamini moyoni mwake ni kinyume cha haki. Wiki iliyopita IAAF ilitangaza sera mpya inayowapiga marufuku wanariadha wa kike kushiriki mashindano na wanawake wengine iwapo homoni zao za kiume zitakuwa nyingi kupita kiasi. Sheria hii bila shaka itamwathiri miongoni mwa wengine mwanariadha wa Afrika Kusini Caster Semenya, na wengi wanaona kwamba ni njama za kibaguzi kutaka kumzuia kuendeleza umahiri wake katika riadha. Klabu bingwa Ulaya sasa, na jana mabingwa watetezi Real Madrid walijitengea nafasi katika fainali kwa kuicharaza Bayern Munich 5-2 kwa ujumla wa mabao katika mechi ya kusisimua. Liverpool wanakutana na Roma usiku huu kujua nani atapambana na Real katika fainali ya, na macho yote atakuwa ameelekezewa Mo Salah ambaye anarudi klabu yake ya zamani mjini Rome alikokaa misimu miwili kabla ya kujiunga na Liverpool mwaka uliopita. Liverpool wamepigwa jeki baada ya kurudi kwa Sadio Mane. Winga huyo kutoka Senegal amerudi kambini baada ya kupona jeraha dogo na anatarajiwa kucheza leo dhidi ya Roma. Liverpool wanatarajiwa kuzawadiwa zaidi na Salah ambaye amesifiwa kuwapa uongozi huo wa mabao mawili katika duru ya kwanza ya nusu fainali yao alipofunga mabao mawili binafsi yeye na kusaidia mengine mawili akiwa Anfield. Akizungumza kabla ya kuanza mechi hiyo katika uwanja wa Olympic, meneja wa Liverpool amewatahadharisha mashabiki wa klabu yake kuheshimu sheria za soka na kujiepusha na rabsha dhidi ya klabu pinzani. Mshambuliaji wa Senegal Suleiman Kamara amesema kwamba anafurahishwa sana na nafasi nyingine aliyopewa kuchezea msimu wa 12 katika klabu ya Ufaransa ya Montpellier. Mchezaji huyo wa miaka 35 amesaini mkataba mwingine wa mwaka mmoja katika klabu hiyo hadi mwisho wa mwaka ujao. Kufikia sasa amechezea klabu hiyo mara 398 ambapo ni wachache mno waliodumu muda kama huo akiwemo Pascal Bels na Laurent Blanc. Kamara alijiunga mwanzo na Montpellier kwa mkopo wa msimu mzima mwaka 2007 kutoka kwa mahasimu wao Nice mwaka wa 2007, lakini tangu wakati huo hajawahi kuondoka. Na ni hayo katika michezo. Sasa turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa habari hizo za michezo. Hatua kali za kukabiliana na dawa za kulevya zilizochukuliwa na Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino zinajulikana vyema kwa kuwaua maelfu ya watu wanaodaiwa kutumia dawa hizo na wasambazaji wake. Pia imesababisha kukamatwa kwa zaidi ya watu 120,000 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Wengi ya waliokamatwa mjini Manila wameishia katika jela kuu wakisubiri kesi zao kusikilizwa. Lakini mfumo wa sheria wa nchini Ufilipino unajulikana kwa kutowajibika, jambo ambalo huwafanya watu wengi kubaki katika jela hiyo kwa miaka mingi wakisubiri siku ya kufikishwa mahakamani. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Jela ya jiji la Manila imejengwa enzi ya utawala wa Hispania katika miaka ya 1800. Ilijengwa kwa kuwaweka wafungwa 800 tu, lakini hivi sasa ndani ya jela hili kuna wafungwa zaidi 5,000. Mamia hulala ubavu kwa ubavu, hata hakuna nafasi ya kufurukuta usiku. Kujazana watu kiasi hiki kukiwa na unyevunyevu kumesababisha kutokea mlipuko wa ugonjwa wa kifua kikuu.
na maradhi mengine ya kuambukiza inafikia kiwango cha 40% mwaka uliopita tu. Kujazana watu kiasi hiki kunatokana na kuzorota kwa mfumo wa kisheria, yaani mahakama zinasikiliza kesi kwa mwendo wa konokono kabisa. Dennis Garcia ndiye mfungwa miaka mingi zaidi, amekuwa kwa kipindi cha miaka 16 kutokana na makosa mawili ya ujambazi.
Nimefikishwa kizimbani mara 20 kusikilizwa kesi zangu. Ni kama ndoto nisiyoifahamu. Muda mwingi umepotezwa bure. Majaji hawaishi kubadilishwa. Sijui kama nitakufa hapa au vipi.
Kwa mujibu wa usimamizi wa gereza hili ni kwamba idadi ya wafungwa imeongezeka kwa zaidi ya 30% tangu serikali ianzishe vita vyake dhidi ya mihadarati mwaka 2016. Lakini licha ya jambo hili, bajeti ya kuliendesha gereza hili limeongezwa kidogo sana.
We need around 12 billion.
Tunahitaji kiasi cha dola bilioni 12 kutoka mfuko wa taifa ili kupunguza msongamano ulioko. Lakini nafikiri tumepewa dola bilioni 1.5 mwaka huu kwa ajili ya miundombinu, lakini ni kwa jela nyingine, siyo jela yetu hii.
Jela ya Manila City inaonyesha watu wengi walioishia mtegoni, lakini cha kushangaza ni kwamba kukamatwa kwao kutokana na vita vya serikali dhidi ya madawa ya kulevya. Watu wengi hapa wanasema wana hiari wawekwa humu ndani na wanahisi kwa salama kuliko akiwa nje. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia kurasa zetu za Facebook na Twitter, na tumekuuliza kuhusiana na majanga, maeneo yenye majanga, lakini watu wengine bado hawataki kuondoka. Tunaanza naye Salum Ali Chumu wa Kondoa. Yeye anasema ni kwa sababu hawana sehemu za kwenda kutokana na kipato duni. Elizabeth Mkunja wa Kahama anasema sio kazi rahisi kama kula tu kwa shida kuhama. Je, hakuna anayependa shida, ugumu wa maisha ndiyo chanzo. Na Henry Kishiwa wa Dar es Salaam anadhani ni uelewa mdogo tu wa watu wenyewe, ila kama watapewa elimu kikamilifu basi wataepukana na hili tatizo la adha ya mvua. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile ukurasa wetu wa Facebook na bila kusahau ukurasa wetu wa Twitter. Na hatimaye, unadhani uwanja uliojaa maji basi utazuia watu na ari ya kucheza? Angalia hao watoto, kama mtundu, kama watoto hao hamna kinachowazuia. Watoto katika mji wa Nara magharibi mwa Japan wamecheza soka kwenye shamba hilo la mpunga, hata habari hawana wanavyowaona. Tukio hilo lilikuwa na nia ya kuwahamasisha watoto kucheza nje na inaonekana wamefikia malengo yao. Waone shamba hilo la mpunga hivyo.
Ndio raha ya utoto basi.
Raha raha. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono. Sawa.